Hebu tueleze hali ilivyo leo huko Kisumu.
Naam, bila shaka na kupata katika njia iliyo safi kabisa, na ni kwamba kutoka hapa jimbo la Kisumu ama ukipenda jiji ambalo ni la Kisumu, shughuli kwa sasa zinaendelea kama hali ya kawaida, ila kuna baadhi ya wale ambao nimezungumza nao ambao wameweza kuelezea wasiwasi kufuatia hasa msururu ambao ni wa maandamano ambayo yameweza kuitishwa ikiwa ni katika kila siku ama kila wiki, Jumatatu ya kila wiki kwenda mbele. Na ni kwamba baadhi ya wale ambao nimezungumza nao hasa ni wafanyi biashara ambao ni wadogo wadogo, na vile vile pia wafanyi biashara wa mikahawa na vile vile pia wa maduka na pia na benki.
Tunaenda claim
Na ni kwamba kuna wale ambao wameweza kulalamikia hali iliyoshuhudiwa hiyo jana, kwa sababu katika maandamano jana Kisumu kidogo hapakuwa panakalika kabisa, kwa sababu barabara zote zilikuwa zimefungwa, moto ilikuwa inawaka, yani ikawa ni mbio za paka na paka. Iliweza kupurwa mawe, vioo karibu vya chini vyote vikawa vimeweza kupasuliwa. Tuliweza kuona katika mojawapo ya benki, vile vile pia jengo moja kubwa ambalo lipo na majumba mengi ikiwemo pia ikiwa ni ile supermarket, yani duka la jumla. Vile vile pia kuna wale wafanyabiashara wadogo wadogo, mfano yule ambaye wale ambao wanauza soda katika sehemu kama vile Jubilee Market pale waliweza baadhi yao unapata kwamba mtu amejaza jokofu lake ama friji ile amejaza soda, walivunja wakatoa, kwa sababu unapata baadhi ya zile jokofu unapata ni za glasi, kwa hivyo inakuwa ni rahisi kuvunja na kupora mali. Kuna wale wafanyabiashara wadogo wadogo wanauza switi, wanauza matunda, wameweza kulalamikia hali kwamba waliporwa kwa namna moja au nyingine, na miongoni mwa wale ambao waliporwa, hata wale ambao maduka yao yalikuwa yamefungwa, mfano kama hawa ambao walikuwa wanauza soda walikuwa wamefunga biashara zao, lakini bado waandamanaji waliweza kwenda pale na wakaweza kuwapora.
Musa Navie, pia tunaarifiwa kwamba kuna kifo kilitokea, mtu alipigwa risasi na kufariki, na gavana Anyang' Nyong'o ameitisha kufanyika uchunguzi kujua kilichotokea. Hayo unaweza kuzungumza vipi kuhusu hayo maombi ya gavana?
Naam, huyu ni mwanafunzi ambaye nadhani wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Maseno. Ni mwanafunzi ambaye nimeweza pengine wakati mmoja kutangamana naye. Hivyo basi nimeona binafsi picha ambayo ama video, hasa kando na picha nimeona video akiwa amelala, wengine wakipiga nduru kwamba fulani kauawa. Na tunapozungumza kwa sasa, nadhani kuna maandamano ambayo yanaandaliwa na wanafunzi wenzake, ikiwa ni katika chuo kikuu cha Maseno, ikiwa ndio chuo kikuu sehemu ambazo ni za Maseno, na ni kwamba wanalenga kuandaa maandamano kuweza kulalamikia kifo cha mwanafunzi mwenzao.